J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Another time, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni stori za kisoka kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Na kikubwa tunafahamu bado dirisha la usajili likiwa wazi na vilabu vinaendelea kusajili na kutangaza nyota ambao watahudumu msimu unaofuata wa 2024-2025 kwa ligi ya ndani, nikimaanisha Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini pia kombe la shirikisho nikimaanisha CRDB Bank Federation Cup, ngao ya jamii kwa Simba, Yanga, Coastal Union na Azam, na baadhi ya vilabu ambavyo vitashiriki pia michuano ya kimataifa Simba, Azam, Young Africans pamoja na Coastal Union. Lakini kikubwa zaidi hapa tunaangazia upande wa Simba Sports Club. Mara ya kwanza wakati dirisha la usajili linafunguliwa tulisikia majina ya wachezaji wengi, lakini jina kubwa ambalo lilikuwa likitajwa baada ya dirisha tu kufunguliwa na kabla lilikuwa ni jina la Elie Mpanzu, nyota wa kimataifa kutokea Kongo, ambaye ilikuwa inasemekana Simba wanaiwinda saini yake. Lakini baada ya hapo kama hizi tetesi zikapotea, baada ya hapo tukashuhudia usajili ukiendelea. Hivi sasa imerudi tena tetesi kuhusu Elie Mpanzu kutoa Simba Sports Club, na hii ni baada ya Simba kwenda pre-season pale Ismailia Misri. Wakiwa sasa kule tumesikia tena kwamba Elie Mpanzu akiwa anahitajika na kocha Fadlu, yani kwamba kuna umuhimu wa Elie Mpanzu kutua Simba Sports Club. Sasa HANSI RAFAEL, mchambuzi wa soka ambaye amekuwa akitoa update mbalimbali kuhusu tetesi za usajili na kwa asilimia kubwa amejitengenezea uaminifu kwa baadhi ya wadau wa soka ambao wanamfuatilia kutokana na sajili zake, tetesi waga zinatimia kwa asilimia 100. Hapa amekuja kunena jambo kuhusu Elie Mpanzu kutua Simba Sports Club. Kabla sija kusomea kile ambacho amekiandika HANSI RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja. HANSI RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti nyota huyo Elie Mpanzu, then akisema kwamba Transfer News Live, dili la Mpanzu Simba liko off. Transfer News Live, dili la Mpanzu Simba lipo off, akimaanisha kwamba dili la Elie Mpanzu ndani ya Simba Sports Club limefutika, lipo off. Dili la Mpanzu na Simba limeharibika, muda wowote kuanzia sasa nyota huyo atajiunga na KRC Genk. Ukweli ni kwamba Mpanzu alikuwa tayari kuja Tanzania, Simba alizungumza naye wakamwahidi kumlipa mshahara wa dola 10,000 sawa sana shilingi za Kitanzania milioni 26,959,760 kwa mwezi, na sign on fee ni dola 120,000 sawa sawa na shilingi za Kitanzania milioni 323,517,120, na dili hilo lilitarajiwa kukamilika mwishoni mwa wiki hii, ila ghafla viongozi wa Simba wamekata mawasiliano. Mwisho wa siku Mpanzu ameamua kwenda Belgium na hivi sasa tayari yuko Ulaya na muda wowote atajiunga na KRC Genk. Vyanzo vyake HANSI RAFAEL anasema vimebaini kuwa Simba amejiondoa kwenye dili hilo baada ya kubaini usajili wa Mpanzu una uongo mwingi. Msimamizi halali wa Mpanzu hajulikani, hivyo amekwepa matatizo. Imekwisha kati ya Simba na Mpanzu, akitia X, lakini pia akisema kwamba kwa sajili zote zinapatikana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiko ndio kitu ambacho amekiandika HANSI RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitufahamisha kwamba Elie Mpanzu na Simba, tetesi iliyokuwa ikisemekana kwamba atasajiliwa ndani ya Simba Sports Club, dili hilo tayari liko off, limekwisha na tayari ameenda zake Belgium. Muda wowote anaweza kajiunga na KRC Genk ya pale Belgium. Na tunafahamu hii ni klabu ambayo si ngeni kwa Watanzania, kwa sababu nikisema kwa Tanzania na maana baadhi ya Watanzania inawezekana wakawa wanafuatilia soka la hapa ndani, lakini hawafuatilii zaidi soka la nje. Wapo wengi tu, wala si cha kushangaa. Lakini Genk ni maarufu kutokana na wachezaji wetu hapa nyumbani wameshacheza Kama Mbwana Samatta ameshacheza pale KRC Genk, lakini pia wachezaji wengine wakina Kelvin John wamecheza pale KRC Genk. Sasa yasemekana Elie Mpanzu yuko pale. Maoni yako ni yapi kuhusu tetesi hizi ambazo anazitoa Hansi Rafael? Lakini pia kuna umuhimu wowote wa Simba labda wangekamilisha dili hili? Elie Mpanzu alikuwa na umuhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kama angesajiliwa, nini ambacho angeongeza ndani ya kikosi cha kocha Fadlu kutokea pale Afrika Kusini? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mo Tiles Agent wanatupa udhamini mkubwa, udhamini mnene ambao hawa Mo Tiles Agent wanauza vifaa vya ujenzi pia vingine mbali na tiles. Unajipatia pale gypsum board, rangi za nyumba na masinki ya aina yote kwa ajili ya toilet na kwa ajili ya kunawia mikono. Tiles za sakafuni na za ukutani utajipatia kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles kwa bei nafuu. At Mo Tiles Agent kwenye Instagram, hivi ndivyo ambavyo wanapatikana. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Wanapatikana Vikindu Center, barabara ya kuelekea kusini, nikimaanisha njia ya kuelekea Lindi, Mtwara, Masasi, ndipo ambapo wanapatikana. Lakini pia kwa Kigamboni wanapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, kona ya kuelekea Chekechea pale, kwenye kona ya kuelekea Mbagala Chekechea, ndipo ambapo wanapopatikana hawa Mo Tiles Agent. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.